Hey, Taveta oye! Kwani mnakwanga hivi kila siku? Si leo peke yake? Mimi nitaishi huku kwenu. Mnakaribisha wageni? Asante sana. Hata mimi nimekuja hapa kwa mwaliko wa rafiki yangu John Bwire. Huyu kijana wenu, kijana hatari sana. Mtu amejituma, kijana ana akili, kijana ana maono, na siku ya leo amekuja kuwadhibitishia kwamba pia ana marafiki. Si mara nyingi huwa mnamuona Bwire akitembea, mnamuona kule Western, anakuja kwetu Kericho, Nairobi, Mombasa. Sasa leo tumesema leo ni siku ya Taveta, si ndio hivyo? Si mcheza kwao hutuzwa? Sasa leo pia ni siku ya Bwire atuzwe hapa nyumbani, vijana wake wapone pia, kina mama wake wapate kitu, si ndio hivyo? Unajua lazima mfurahie manufaa ya kuchagua kiongozi ambaye ana maono mazuri. Sio kila kiongozi, sikiza na mnisikize vizuri wananchi wa Taveta, sio kila kiongozi baada ya kuchaguliwa anapata marafiki kama vile Mheshimiwa Bwire amepata marafiki. Ni kwa sababu yeye anajua kutengeneza urafiki na watu wengi, na siku ya leo amekuja na sisi wote tumeamrishwa, viongozi tuliokuwa hapa, tukaambiwa nendeni mpaka Taveta kwa kina Bwire na mrudishe mkono ya vile pia yeye huwasaidia katika kule kwenu manyumbani. Huyu kijana msimuone hivi ati ameanza tu, safari yake bado mbali sana. Na hii Taveta, hii constituency yenu itabadilika mpaka ikuwe Singapore kama ile inaongezewa. Ama nyinyi hamtaki Taveta ibadilike? Si mnataka muone mambo mazuri? Si tayari mmeanza kuona kidogo kidogo? Barabara ndio hizo zatajwa. Nimemsikia akizungumza vizuri kuhusu barabara ambayo imesumbua watu kutoka 1963. Imechukua urafiki wake yeye Mheshimiwa Bwire pamoja na rais wetu. Barabara sasa nyinyi mnaelekea Nairobi kwa njia ya urahisi sana. Barabara zingine pia hapa nyumbani. Tumetoka hapa Affordable Housing Project, nyumba karibu 1000, vijana wanafanya kazi pale, watoto wa hapa Taita Taveta County, mafundi ambao wanaendelea na kazi pale, KMTC na mambo mengine mengi ambayo yanazidi kufanyika. Ningependa niwaambie soko pia ndio hiyo. Hata mwingine jamaa ananikumbusha, ananiambia soko pia inaendelea. Mnajua wakati tulikuwa katika kampeni, kina mama zetu wale wanauza katika soko walikuwa wanatushikilia sana, na ndio maana tuliwaeleza wakati Mwenyezi Mungu atatusaidia tuunde serikali, tutahakikisha kwamba mnauza katika maeneo ambayo ni afadhali kuliko maeneo yale ambayo mlikuwa. Ndio maana tunajenga masoko zaidi ya 600 katika taifa letu la Kenya. Ile ningependa niwaulize nyinyi wananchi wa hapa, si Taveta hii imekuwa miaka hii yote, si imekuwa kutoka tangu Kenya iumbwe, lakini imemchukua rais wetu William Ruto ili taifa chini ya miaka 3 maendeleo inaonekana katika Taveta constituency. Kweli si kweli? Ndio maana Waswahili wanasema mgala muwe, lakini haki yake mfanye nini? Apatiwe asipatiwe? Nyinyi mko katika safari hii yetu ya tutam. Mnajua, sikiza niwaeleze. Rais walishikana na mzee wetu baba, wakatengeneza ile ambayo inajulikana kama broad based government, ambaye madhumuni yake ni kusawazisha taifa letu la Kenya. Kuna maeneo ya Kenya hii yalikuwa yameachwa nyuma sana, ambao walikuwa kazi yao ni kutizama, wengine wanajenga makwao, sisi tunatizama na macho peke yake. Hata hapa kwenu Pwani, si hapa ni Pwani? Pwani hii ilikuwa imetengwa kwa miaka mingi sana, mpaka kukatokea wale vijana na vile vikundi vilikuwa vinasema, kusema kweli pwani hii si Kenya, kwa sababu hakukuwa na ajira kwa vijana, hakuna barabara zinatengenezwa, mashule yameachiliwa. Lakini ndani ya mfumo huu wa broad base, ndio maana unaona tuko hapa na viongozi mpaka wa chama chetu cha ODM wamekuja na wamesema tushirikiane ili tusawazishe Kenya yetu iweze kuwa kitu kimoja. Na mnajua tulikuwa na shida hapo ambapo tulianza.
Kwa bahati mbaya, kwa ile uchaguzi ambaye tulifanya, rais alikuwa ni kama mtu ambaye ameoa mang'aa. Kulikuwa na jamaa alikuwa amepata kiti pale, lakini alikuwa akikuja hapa Taveta. Bas huyo anayefika ni waziri anaitwa Geoffrey Ruku. Yeye pia ni waziri katika taifa letu la Kenya. Ameamrishwa, hata yeye ameambiwa siku ya leo ni siku ya Wanataveta, peleka mazuri Taveta. Na yeye atakuja hapa atasema ile ameambiwa, sababu leo ni siku yenu. Rais ametuamrisha sisi wote, akasema wananchi wangu wasikie utamu na uzito wa mapenzi ile wametupatia hii miaka yote. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, leo ni siku mzuri, leo ni siku ya nyama, ama namna gani? Inabamba haibambi? Ni tamu si tamu? Nilikuwa ninawaeleza kwamba yule mkabila ambaye alifukuzwa na Mutuse, Wanataveta walikuwa wakienda kwa ofisi ati anawaambia hawana share katika serikali, na sisi tukamfukuza tukamwambia, wewe hufai katika uongozi wa taifa la Kenya, wewe hufai kusimamia hata kamati ya kupanga maziko, sababu wewe ni mtu fake na kumbavu kabisa ya mwisho. Kwa sababu unawezaje kuwa namba mbili katika taifa la Kenya na unawaambia wananchi wengine hati hawana share katika serikali hiyo? Alafu sasa baada ya yeye kufukuzwa katika serikali ndiye anakuja sasa anasema oh, sijui nyinyi ni cousin, nyinyi sijui ni nani. Na alipokuwa ofisini alikuwa kichwa yake inafikiria wale wa kabila lake peke yake. Huyo mkabila ana nafasi katika Taita Taveta? Hata wale wanaotembea nao, wacha niwaambie vizuri, hata nyinyi pia hamna nafasi katika kaunti hii, kwa sababu huwezi kutembea na fisi unamleta nyumbani ati aishi na kondoo wenzake. Usiku atageuza na kule wale wanyama wengine. Kwa hivyo tunawaambia hata wale vijana na viongozi wote wale wanatembea katika kikundi kile cha wakabila na wafitini, hamna nafasi hapa. Sisi tunataka Kenya ambayo inaunganika na Kenya ambayo inajengwa kwa msingi wa maendeleo, mapendo, umoja na kusawazisha taifa lote mpaka hapa Taveta, ili wananchi wajue pia nyinyi si mnalipa ushuru? Mnalipa hamlipi? Na mbona basi maendeleo ilikuwa inafanywa sehemu zingine, nyinyi mnawachwa nyuma? Sasa msikie vizuri. Unajua si ni maneno ya ukabila na kudharau wengine, kuambia ati nyinyi ni wachache. Mtakubali turudi Kenya hiyo? Na unajua hata wiki iliyopita niliwaona wale wakora wengine wanajiita sijui Linda nini, walikuwa wamekuja hapa kwenu. Wacha niwaambie, si mimi niko bunge, si mnajua mimi ndio kiongozi kule bungeni. Kama kuna washerati, wezi, extortionist, drug dealers, wakora bunge mzima, ni ile kikundi ilikuwa hapa wiki iliyopita. Wanajifanya ati ni watetezi wa Kenya, na mimi ninawajua vizuri wote, wa moja mpaka wa mwisho. Kama kuna watu wanaokula rushwa zaidi ya mtu yoyote ni wale wakora walikuwa wamekuja hapa. Ati sasa wananunuliwa na yule jamaa mstaafu, anawaambia nendeni mkamchafulie jina rais na kutuambia oh, sijui Kasongo one term mambo gani. Baada ya ile mkutano, kama wewe ulifuata mkutano wao, kuna kitu yoyote ulisikia inaweza badilisha maisha yako hapa Taveta? Wana mpango ya barabara, waliongea kuhusu maji, wanajua maneno ya soko, wanajua maneno ya elimu. Si ni fitina tu na mdomo mrefu. Wale wana nafasi katika Taita Taveta, washindwe wasishindwe, wapotee wasipotee. Unajua wanafikiri ati kuna mafala hapa. Mimi nataka muambie mafala ni nyinyi. Hakuna mafala hapa Taita Taveta. Wakora wale ati wanatuambia oh, sijui sisi ni kina nani. Wacha kutuambia maneno ya upuzi. Wananchi wa Taita Taveta wanajua ni nani amefanya kazi. Wanajua Kenya ilikuwa wapi wakati Rais William Ruto ameshika, Kenya iko wapi sasa na Kenya inaelekea wapi. Mimi ningependa kuomba wananchi wa hapa Taveta, tafadhalini tutembee pamoja katika kikosi chetu hichi cha broad base, pamoja na ndugu zetu wa ODM na UDA na chama hizi zote, mpaka tukomboe nchi yetu, tujenge vile inavyofaa. Tuendelee tusiendelee? Niseme nisiseme?
Wewe Faruku unasongea nini? Mimi nimebeba pesa ya maana, waja kukaribia karibia mimi. Wewe ama namna gani? Boda boda power. Boda boda power. Kabla sijasahau Bwana Spika, kwa sababu uko hapa, wacha niseme jambo moja kuhusu boda boda. Bwana Spika, sababu spika anayesimamia bunge pale kina Bwire wanakaa yuko hapa. Kuna hivi kampuni ambazo zinapatia loan hawa vijana wetu wa bodaboda. Niseme mambo yao nisiseme? Niseme nisiseme? Spika, tafadhali mimi nakuomba kutoka hapa Taveta County, nikizungumza kama kijana, haya makampuni yanampatia kijana pikipiki, lakini wakati kijana analipa, by the time anamaliza amenunua karibu pikipiki 4 ama 5. Ni kweli si kweli? Hiyo hairuhusiwi katika sheria yetu ya Kenya. Nyinyi wa spika wetu, tafadhali amrisha hawa wabunge kina Bwire wamuite yule gavana wa Central Bank, sababu mtu yoyote ambaye anafanya biashara ya kukopesha kuna sheria ambayo anafaa kufuata. Hawa hizi makampuni kina watu sijui na kina nani hawafuati sheria. Niseme nisiseme? Si afadhali ukweli iseme vijana wapone? Alafu unajua mwisho hata ile inaudhi kabisa, wanakuwekea traka katika pikipiki, unalipa unalipa, saa ile imebakia 5,000 pikipiki inaibiwa ama wanachukua pikipiki. Kampuni kama hizo zifungwe zisifungwe? Spika, mimi nakuomba, sababu wewe ndio unasimamia bunge, hizo kampuni zisipatiwe leseni katika taifa la Kenya. Na unajua hata wawekezaji wa hizo makampuni sio wananchi wa Kenya. Watu wamekuja kutesa mwananchi, unang'ang'ana na pikipiki, mwisho pikipiki imeisha, wewe mwenyewe umekwisha. Ama si hivyo? Ni kweli si kweli? Kuna kijana ananiambia ukimaliza hiyo kazi, hata ukifika nyumbani jioni hujiwezi wewe mwenyewe na umekazwa na deni. Kampuni hiyo ifungwe isifungwe? Asanteni sana wananchi wa Taveta, mimi nimeshukuru, ninawatakia kila laheri. Nimekuja na mchango wangu wa shilingi 500,000.
Aya, huyu ngoja, huyu Aaron aendelee asiendelee? Mumependa huyu muungwana? Amezungumza maneno ya ukweli. Ule anachukua anaweka, Aaron anachukua anaweka, aendelea masi.
Wow.
Hebu adance na warembo hapa nione. Hey, ngoja ngoja, Aaron aendelee asiendelee?
Asante.
Aaron oye! Hebu nione mkono ya majority leader kama inawezekana. Masaa inatupatia nafasi kubwa. Nimeona waziri amekuja, waziri.